Hali gani mdau wa TWM mahali popote ulipo, mimi ni Side Boy aka Kaplan OG. Nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na moja kati ya harakati zile za kukuhabarisha na kukujulisha na kukutaarifu kujua kile kinachoendelea na kinachojiri hapa kambini Nyarugusu, leo tumekuletea moja kati ya taarifa ambazo ni za kuhuzunisha, za masikitiko, za kuvunjia mioyo zilizokwenda kujiri hapa kambini Nyarugusu. Nadhani ilikuwa ni tarehe 8 ya siku ya Jui, kwenye mto wa Otra, maeneo ya kule Otra kule kuna tukio ambalo lilipatikana pale alipokwenda kuokotwa mtoto ambaye alizaliwa tu wa siku moja na akiwa amepatikana mtoni amefariki. Hivyo inasikika kwamba mwanamke huyo ni mwanamke ambaye mpaka sasa hajajulikana kwa majina na hajatambulika kivile, lakini inabainika kwamba mwanamke huyo ashakamatwa na saizi yuko kwenye mikono ya serikali na hatua kali zitafuata dhidi yake. Hivyo ni mahajabu sana na masikitiko makubwa yanayozidi kutokea hapa kambini, na ni mmomonyoko wa maadili na mafundisho yanayokwenda kukosekana katika jamii yetu, hususan kwa mabinti zetu ambao ni hawa wanajiita vitoto vya 2000. Ina maana kwamba hawapati mashauri mazuri kutoka kwa wazazi wao ambao wanatakiwa wawafundishe, wawaeleweshe, wajue maisha ni nini. Kuna maisha baada ya maisha mengine. Ina maana kwamba umekubali kuibeba mimba ukailea miezi 9, halafu umekwenda kujifungua mtoto, unakwenda kumpeleka sehemu ambayo hata hakustahili kupelekwa, kama vile umekwenda kumtelekeza na hakafa. Asingejua au hatungejua, sisi hatuna uwezo wa kujua kwamba mtoto huyo kesho angekuja kuwa nani. Labda angekuwa mwalimu, angefundisha watoto wengine. Labda angekuja kuwa rais, waziri, daktari, akatutibu pia magonjwa yetu sisi. Hivyo ni jamii ya kesho ambayo imepotea, ni faida ya kesho ambayo mwanamke huyu amekwenda kutupotezea katika macho yetu. Ni masikitiko makubwa pia, na mioyo imevunjika kabisa sana sana. Hivyo taarifa hii imetolewa ili mdau popote ulipo upate kujua kile ambacho kilitokea hapa kambini, na kama kuna mengine ambayo na wewe pia kama mtazamaji ungeyasema na kuyashauri, tungeomba uyashauri kupitia komenti zetu hapo chini kwenye comment section. Ushare na wengine ili wapate kujua taarifa hii zaidi. Lakini usisahau kutoa komenti yako ya mafundisho na ushauri zaidi dhidi ya mabinti zetu na vijana wanaokwenda kufanya michezo ambayo sio sahihi na kufikia kupata vitu kama hivyo, mwisho wa siku kufanyia vitu ambavyo sio sahihi kabisa. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare kwa watu wengine. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG. Nyuma ya kamera niko na Justin. Bye.